Kwa mara ya kwanza kabisa tunakuja moja kwa moja kwa mahojiano na wanajunda. Tuwaite tu wanajunda kwa sababu tuko Junda, Mishomoroni, Mombasa, Kenya, ambapo tunafanya nao historia fupi kuhusu ukuzaji wa mmea ambao unaitwa mangrove ama kwa Kiswahili tunawaita mkoko. Kwanza kabisa tujue majina yao, faida za mkoko, hasara za mkoko na changamoto wanazozipata katika ukuzaji huu wa mkoko.
Majina naitwa Salma kutoka Brain Youth Group. Faida tunazozipata hapa ni mikoko tunapata, yani tuseme tukipanda mikoko tunapata faida yake ni ile hewa safi na samaki pia tunapata.
Mnapata vipi samaki? Ukisema kwamba samaki mnapata kwa njia gani?
Tukisema tunavuna tunapata samaki hapa karibu, hatuendi ndani deep sea, hapa hapa karibu tunapata mboga.
Kwa hivyo samaki wanatoka katika kilindi kirefu ama kina kirefu na kukuja katika upande wa mkoko.
Kueleza kwa ule undani, samaki hutoka kule deep sea wakaja kwenye hizi njia hii mikono. Sasa wakija huku, huja wengine kuja kutaga kwa mikoko. Wakija kutaga kwa mikoko, kuna wale hubakia mle na wengi hubaki, ndio utapata kwa urahisi, hatuendi ndani.
Ni muda gani mzuri ambao unaweza vua hawa samaki, ama ni muda gani mzuri ambao unaweza jua kabisa sahihi samaki wamekuja, wametaga na wamerudi?
Ile utafiti wenye kutafiti, maana mimi tuseme sijafanya utafiti, lakini wale watafiti ambao ni wavuvi, wako wavuvi, lakini vile hapa wametoka wenyewe hukuambia usiku hupata samaki, maji ile yakitoka hupata samaki, na ile wakati wa baridi kali samaki huwezi pata, maana huwa nao hujificha. Na mchana pia hupata samaki, lakini maji ile yametoka ni maji tu ile ya size.
Okay.
Naitwa Allen Kililo, mimi ni member wa Brain Youth Group, na kikundi hiki waga zaidi kazi yenye tunafanya ni uhifadhi wa mikoko, na mikoko faida yake ni nyingi sana, kwa sababu mkoko mmoja huwa ukipanda mkoko mmoja ni sawa sana umepanda miti 10 kwa nchi kavu. Kwa hivyo mkoko mmoja ina maana kwamba faida yake kubwa huwa unanyonya carbon ile, ama unasafisha mazingira mara 10 zaidi ya ule mtu wa kawaida wenye unapatikana katika nchi kavu. Faida nyingine ya mkoko ni kwamba pia huwa mazalio ya samaki. Wale samaki wakitoka kule maeneo, wakitoka baharini kule tuseme deep sea, wanakuja kuzalia chini ya mikoko, ile mzizi yake ile mikoko mara nyingi ndio inatumika kama zilio ya samaki. Sasa wakija pale huwa ni mazingira mazuri sana ya samaki kuzalia mayai yao. Pia mikoko huwa inatumia, faida yake nyingine pia inasaidia mawimbi yasifikie watu wenye wako wamepakana na bahari pale. Sasa huwa inapunguza zile nguvu za mawimbi. Kwa hivyo hizo ndio faida kuu zaidi za hii mikoko.
Na unachukua muda gani mkoko? Pengine kwa mfano leo mimi hii nimepanda mmea wangu wa mkoko. Unachukua muda gani kutoka mche mpaka nije nione umekuwa ni mti mkubwa?
Sasa huwa pia katika ukuaji wa ile mikoko inategemea pia na mazingira maeneo mahali ule mkoko unakulia. Kuna mahali kwingine hii mkoko inakuwa favored na yale mazingira, unapata inakuwa kwa haraka sana, na kwingine ina delay. Sasa kulingana na mahali itakuwa haraka, hata kama miaka 5 hivyo utaona faida za ule mkoko. Itakuwa imekuwa imefikia ile kiwango ambacho wewe mwenyewe utasema huu mkoko nilipanda na faida zake nimeanza kuziona.
Na kufikia saa hii mko na members wangapi katika hii Brain Youth Group?
Kwa Brain Youth Group sasa hii members ni 35.
Na je, mnatarajia kufikia members zaidi ama namna gani?
Hapo baadaye labda, lakini kwa sasa hii wenye wako ndo wako, tumebaki na hiyo namba, lakini baadaye kazi kama zitaongezeka na tutaona tunahitaji watu wengi zaidi, tutapata kuongezea. Kuvutia watu wa mara nyingi watu wahusisha serikali. Tunawaambia serikali kwamba tuko na exercise ya kupanda mikoko. Sasa ile serikali kwa mfano kama ni chifu tunamwambia, anaambia kama ni community wanaleta, wanakuja, tunashirikiana katika upanzi wa ile mikoko. Pia sisi wenyewe huwa kuna wale community wenye wamepakana na maeneo ya bahari, huwa tunawahusisha sana. Wakati tuko na zoezi fulani la kupanda mikoko, tunawaambia wajiunge na sisi na tunawafundisha jinsi ya kupanda ile mikoko, tunawaambia faida zake, na pia tukishawaelezea mambo hayo, pia wanachangia sana katika kulinda hii mikoko. Wakiona labda tuliwaambia mmoja wetu Ya challenges zenye wao zinatupata ni security, watu wanakatakata mikoko. Wale ile community yenye imezingira maeneo ya bahari haya, wakiona mtu akikata mikoko wanaripoti haraka, wanatuambia kwamba kuna mtu anajaribu kuninio. Sasa hizo ndio faida zenye ambazo ndio njia ambazo tunawahusisha hii community na wanapata kuelewa maana ya hii mkoko na hii kazi tunafanya.
Kwa hivyo hapa hamwangalii mtu ambaye alimaliza darasa la 8, kidato cha 4, university, mnachukua tu watu wote kwa ujumla.
Mtu yoyote tu, bora tu uwe na ule moyo kwamba unataka kufanya. Huwa tutaangalia kiwango cha elimu ama nini. Mtu yoyote, hata kama wewe uko na diploma ngapi, degree ngapi, PhD, bora tu kuna na interest ya kufanya. Hata kama ulimaliza class 8 huko waenda shule, watu wote hao tuna deal na wao.
Okay, tuseme hivi, serikali ya kaunti ya Mombasa imechukulia vipi ukuzaji huu wa mkoko hususan maeneo haya ya Junda?
Serikali ya kaunti ya Mombasa naweza sema kwamba pia wamechangia kwa, yani hatuwezi sema kwamba wametuacha nyuma sana, kwa sababu mara nyingi huwa tukipeleka kama ni proposal zetu hawatuachi nyuma, wanachangia sana, wanatuambia kwamba tutawaunga mkono kwa kiwango hiki, kiasi hiki, tutapanda hivi ama tutawasaidia hapa mahali. Yani tumepeleka nini, tukipeleka mapendekezo yetu huwa si rahisi kwamba watutupe, huwa wanahakikisha kwamba wametusaidia mahali.
Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ashawahi kufika maeneo haya?
Yeah, kwa sasa bado kutoka ingia kwa ninio kwa uongozi bado.
Unamwambia vipi?
Mimi kitu namwambia kwamba ajue kumbe kwamba kuna vikundi viko huku baharini vina deal na uhifadhi wa mazingira, na vikundi hivi vinahitaji support kubwa sana kutoka kwa county government na pia hata serikali kuu. Wale waje watusaidie katika upandaji huu, kwa sababu mara nyingi tunaweka seedlings na zina overgrow bila kupandwa. Sasa tunapata wakati mwingi tumewaste energy yetu. Kwa hivyo kama ataweza kutufikia, aje angalie ni vipi anaweza kutusaidia na sisi, yani tuone kwamba hii kazi tunayofanya kweli inakuwa recognized na county na the whole country na pia kimataifa.